Siku sita kabla ya Pasaka, Bwana Yesu alipofika katika mji wa Yerusalemu, watoto walimlaki, nao wakachukua matawi ya mitende mikononi mwao, wakapaza sauti wakisema, Hosana juu mbinguni, ndiwe mbarikiwa anayekuja kwa wingi wa rehema yako. Kristo tumaini letu. Wapendwa katika Kristo, leo tuko Dominika ya sita ya Kwaresma, ambayo ndiyo Dominika ya Matawi kwa jina la pekee. Lakini pia Dominika hii huwa inaitwa Dominika ya Mateso. Na katika maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba siku sita kabla ya kuadhimisha Pasaka, kabla ya Kristo kufa msalabani, Kristo kuteseka, aliingia Yerusalemu. Watu walikuwa wakimtafuta ili wamuue, na mara nyingi alikuwa akijificha, na mara nyingi alisema saa yangu bado haijafika. Lakini alipoona muda umefika, aliona hakuna tena haja ya kujificha, hakuna tena haja ya kuwa na uoga, bali alikaza mwendo kama gumegume, kama tulivyosikia katika somo la kwanza kwamba alikaza mwendo kama gumegume, licha ya kwamba alifahamu yale yote atakayotukia, mateso, kwanza kukamatwa kwake, mateso yake na kufa msalabani. Lakini alifahamu matukio mengine yatakayotokea kati ya wanafunzi wake, kwamba Petro atamkana, lakini pia Yuda atamsaliti. Lakini katika hayo yote yeye anapata ujasiri, anapata nguvu zaidi ya kuendelea kutimiza mapenzi ya Baba, yaani mwanadamu akombolewe kwa njia ya mateso, kifo cha aibu kabisa. Lakini katika haya yote tunaona katika Dominika ya leo tumeanza ibada yetu hapo nje kwa maandamano, tena tukiwa na furaha. Kwa nini tunashangilia katika kipindi hiki cha Kwaresma? Kwa nini tunashangilia wakati Kristo anaingia katika mateso? Ndio tunaanza Juma Kuu la tafakari juu ya imani yetu, mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaanza kwa kushangilia ili tuweze kushiriki nasi pia yale yote ambayo yalitendeka na Kristo mwenyewe, kwa sababu aliingia kwa furaha katika mji wa Yerusalemu, ule mji ambao ndipo wokovu wetu unapatikana, ule mji ambao Kristo anateswa na kufa. Kristo anapoona sasa muda umekaribia, anawatuma wanafunzi wake wawili waende mahali ambapo atamkuta mwana punda ambaye hakuna mtu yeyote aliyemtumia, na wanafanya hivyo, wanamkuta. Na zaidi anawaambia, mtu yeyote akiwauliza, waambieni Bwana ana haja naye. Na Kristo anachagua mwanapunda, mnyama ambaye hana sifa kubwa. Kazi yake kubwa ni kubeba mizigo, tofauti na farasi, ambapo farasi wanapanda watu wafalme na watu wengine matajiri. Farasi anaonekana ni mnyama mwenye gharama kubwa, na kwa sababu alitumika vitani. Kwa Kristo hakutaka kuonesha ufahari wake, hakutaka kuonesha hali yake ya ukubwa, anaonesha hali ya chini, tena kwa unyenyekevu mkubwa. Anamchukua mwana punda ambaye yeye anaonekana ni mpole na tena mnyenyekevu, na anapata kile ambacho anaambiwa na Bwana wake. Na anapanda mwanapunda huyo. Na zaidi ya hapo, watu wa Yerusalemu walimshangilia sana, Kwa sababu walimuona yeye ndiye Mwokozi, yeye ndiye mfalme, yeye ndiye atakayewaondoa watawala wanaowaonea, wanaowakandamiza, wanaowashurutisha. Hivyo mara kadhaa walijaribu kumfanya mfalme baada ya kutenda miujiza, lakini yeye akawaambia kwamba yeye siyo lengo lake. Na hata alipoulizwa mara moja, je, wewe ni mfalme? Tutasikia katika Injili ya Ijumaa Kuu anasema, ufalme wangu si wa dunia hii. Kama ufalme wangu ungekuwa wa dunia hii, basi ningekuwa na jeshi kubwa. Lakini anaonesha unyenyekevu, upole wa kutimiza mapenzi ya Baba. Nasi pia ndiyo maana tunashiriki ile shangwe ya wana wa Yerusalemu walivyomlaki Bwana kwa matawi. Nasi pia siku ya leo tunabeba matawi yetu, tunamshangilia Mwokozi wetu, tunashiriki kile ambacho kilitendeka kipindi hicho, kwa sababu hiyo inapaswa kuwa sehemu ya maisha yetu, hiyo inapaswa kuwa sehemu ya imani yetu, kwamba Kristo mfalme ambaye anaingia kwa mashangilio. Lakini hali inageuka. Tunaona katika Injili tumeingia kwa shangwe, lakini tunasikiliza Injili ya mateso, Injili ya kukamatwa Bwana wetu, Injili ya kuteswa, kusulubishwa na kuuawa msalabani. Ile furaha yote inakwisha. Na tena katika mateso yake Kristo hapati tena mashangilio, zaidi anaambulia matukano, anaambulia kutemewa mate, anaambuliwa kutukanwa na mateso, kusulubishwa. Hali inabadilika. Ni nani wanaomsulubisha? Ni nani wanaomzomea na kumtukana? Ni wale wale waliomshangilia wakati anaingia Yerusalemu. Ni wale wale walioshika matawi ya mizeituni. Ni wale wale waliotandaza nguo zao na kumshangilia, Hosana, Hosana, mwana wa Daudi, barikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hiyo inatugusa hata sisi leo kwamba tunapoingia kwa mashangilio, ndiyo sisi wenyewe tunaosababisha kusulubiwa kwa Kristo kwa dhambi zetu. Dhambi tunazozitenda ndiyo matukano tunayomtukana Kristo anaposulubiwa. Dhambi tunazotenda ndiyo mateso au masulubisho anayopata Kristo. Dhambi tunazotenda ndiyo dhihaka tunazomdhihaki Kristo. Lakini hayo yote tunaambiwa kwamba hayaji kwa bahati mbaya. Siku ile tutakaposherekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo katika vigilia ya Pasaka, tutaambiwa kwamba kosa la Adamu limekuwa ni kosa lenye heri, kwa sababu kama Adamu na Eva wasingetenda dhambi, basi Kristo asingekuja ulimwenguni. Hivyo kosa lile limekuwa ni kosa lenye heri, ambapo Mwokozi anajishusha chini kabisa, hali ya chini kabisa, anachukua mwili wa kibinadamu, mwili ulio dhaifu, si ili tu aangamie, lakini aweze kutukomboa sisi, nasi pia tuweze kupata mwili ule wa utukufu. Hivyo mashangilio, matukano, manyanyaso, dhihaka, vyote tunavifanya sisi wenyewe. Pale tunapokombolewa, tunapopokea wokovu, basi tunaishi katika hali ya furaha. Lakini pale tunapotenda dhambi, tunaishi katika hali ya huzuni. Basi ili tuweze kuacha huzuni zetu, inabidi tumtazame Kristo msalabani, aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu.
Tunapotambua kwamba tumetenda dhambi, basi tupate nafasi ya kuziungama ili tuondokane katika hali ya dhambi na tuweze kufanana na Kristo katika hali ya utukufu. Yote haya Kristo anayafanya kwa upendo mkubwa, upendo ambao unatoka kwa Mungu Baba. Ukisoma Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Hivyo katika kipindi hiki cha Juma Kuu tunachoanza siku hii ya leo ni kipindi cha kuimarisha imani yetu, kwa sababu ndilo fumbo kuu la imani yetu. Tunatafakari juu ya mateso aliyoyapata Bwana wetu Yesu Kristo. Tunatafakari juu ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Tunatafakari juu ya ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo katika ufufuko wake, kwamba yale yote aliyokuja kuyatenda ameyatimiza, na dhambi zetu zinazikwa kwa ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tulipokuwa tukitafakari katika Kwaresma yote, na hasa tulipokuwa tunasali ibada ya njia ya msalaba, kituo cha mwisho kabisa tunasema kwamba zika dhambi zangu zote. Kwa hiyo Kristo anapokufa aweze kuzika dhambi zetu, nasi pia tuweze kushinda dhambi, tuweze kushinda vishawishi vinavyotuingiza katika dhambi, ili Kristo anapofufuka basi tuweze kufufuka naye na kuungana naye katika hali ya utukufu. Haya yote Kristo anayafanya kwa upendo mkubwa. Na katika somo la pili tunaona ni namna gani Kristo anavyojishusha. Anatoka katika hali ya utukufu na kujiingiza katika hali dhaifu. Lakini yote hayo ni kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu ya utii kwa Mungu Baba, ni kwa sababu ya unyenyekevu. Tukirudia mstari huu sura ya pili aya ya 8 tu, mstari wa pili aya ya 6, anatuambia kwamba Kristo mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu. Anatuelezea asili ya Kristo ni ipi? Asili ya Kristo ni Mungu, nafsi ya pili ya Mungu, sawa na Baba, sawa na Roho Mtakatifu. Lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kujishikamanisha nacho, kwa sababu Mungu alimpenda mwanadamu akataka kumkomboa. Lakini amkomboe kwa namna gani? Wazee wetu zamani walikuwa wakitoa sadaka, walikuwa wakitoa kafara, walikuwa wakifanya matambiko kwa kuchinja wanyama. Lakini sasa Kristo Mungu anamtoa mwanaye wa pekee ili aweze kumwaga damu yake, damu yake iwe upatanisho kwetu sisi tuliopotea katika dhambi, tuweze kupatikana tena na kurudi kwa Mungu wetu. Upendo wake, unyenyekevu wake, analikubali hilo na kujishusha katika hali ya kibinadamu. Tena akaona kuwa hana utukufu, akatwaa hali ya mtumwa, akawa mfano wa wanadamu. Tena akaonekana na umbo la wanadamu, akajinyenyekeza, akawa mtii hata mauti. Na tena sio mauti ya kawaida, ni mauti ya msalaba. Kwa nini tunasisitiziwa mauti ya msalaba? Kwa sababu mauti ya msalaba, mtu aliyesulubishwa, ilikuwa ni kifo cha aibu. Yeye aliyetenda dhambi kubwa, aliyefanya kosa kubwa kama vile uhaini, yani kupindua serikali, kama vile ujambazi au kuua watu, Kristo ndiyo anachukuliwa na kupatiwa kesi kama hiyo.
Na anaposulubiwa, anasulubiwa bila nguo. Ndiyo maana kinakuwa ni kifo cha aibu. Lakini hayo yote mwanadamu aweze kukombolewa. Hivyo basi, wapendwa katika Kristo, katika Dominika ya leo tunapoingia kwa shangwe, lakini tunaanza kusikiliza habari za mateso, basi tukite imani yetu, tukite akili zetu, tutafakari namna ukombozi wetu ulivyopatikana. Tutafakari juu ya kiini na msingi wa imani yetu. Tuishi katika ukimya, tukijiuliza ndani ya mioyo yetu namna Kristo alivyokufa, namna Kristo alivyosulubiwa, lakini ndani yake namna Kristo alivyosalitiwa na namna Kristo alivyokanwa na watu wake wa karibu, watu alioishi nao kila siku, walikuwa ni sehemu ya maisha yake. Aliwaamini, lakini wakaishia kutenda kinyume na matarajio. Lakini zaidi ya hapo, anakufa msalabani. Lakini haya yote anapokufa na kuzikwa, basi anapata ushindi katika ufufuko wake. Tutambue kabisa wale wanaomshangilia ndiyo sisi, lakini wale wanaomzomea na kumdhihaki ndiyo sisi wenyewe. Lakini haya yote hayaji kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu kututoa katika hali ya utumwa wa dhambi, kututoa katika hali ya udhaifu wa kibinadamu, ili tuweze kukombolewa na kuingia katika hali ya utukufu, hali ya kumwona Mungu. Pale ambapo tumemdhihaki, pale ambapo tumemtukana, pale ambapo tumemsulubisha Kristo kwa dhambi zetu, basi tuweze kujirudi. Na ndiyo maana katika Injili ya leo mtu mmoja anatoa ushuhuda ambaye hakuwa Myahudi. Kristo alikuwa ni mmoja kati ya wale waliomsulubisha. Alikuwa ni Mrumi, askari wa Kirumi. Baada ya kuchoma ubavu wake na kutoka maji na damu, akasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Pale imani yake ikaanza. Nasi pia basi katika yale yote tunayofanya, basi tuweke imani yetu kwa Kristo, tuseme hakika huyu ni mwana wa Mungu. Kristo tumaini letu.